Haya, unapojikuna kichwa kufahamu mfumo mpya. Kwingineko kulishuhudiwa kioja katika shule ya msingi ya Sichekhe, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, baada ya walimu wa shule hiyo kufungiwa nje kwa madai ya kuchelewa kufika shuleni siku ya kwanza ya ufunguzi asubuhi ya leo. Ni hali iliyowalazimu walimu ama baadhi ya walimu kuruka ua ili kuingia shuleni humo. Geoffrey Nyongesa anasimulia zaidi.
We need a head teacher who works with objectives, not somebody who manages by walking around the what type of management. That one we don't want.
Ndiyo masaibu ya walimu wa shule hii ya msingi ya Sichekhe. Walimu hao walifika kwenye lango hili na kupata limetiwa kufuli mwendo wa saa 2 asubuhi. Lengo lilikuwa kuwazuia waliochelewa shuleni wakiwemo walimu.
Kufika hapo tunauliza watchman nini? Head amesema nifungie walimu. Kwa nini ati mmechelewa? Sasa tufanye aje? Muende nyumbani, mtarudi kesho. That is what the nini said.
Walimu hao walisalia langoni kwa muda huku wakielezea kudhalilishwa kwao na tukio hilo.
If it means transfer, we are ready to go. Let them transfer all of us, tumwachie shule, afunze.
How are these pupils and the community looking at the teachers? Where's the respect now? Who is not respecting who?
Walimu hao walilazimika kuruka ua kuingia shuleni baada ya kusubiri kwa muda mrefu kwenye lango kuu.
Niliingilia kwa fence. Nilipitia kwa waya. Nikaingia. Madam akakuja, nikamshikia waya tena na yeye akaingia. Albert akakuja akaingilia. Sasa tungefanya aje?
If a teacher can come at 8:20 and that's the time the lesson start, how is he going to prepare himself or herself?